Mheshimiwa Margaret Sitta.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza linalofanana kabisa na swali la msingi la Mheshimiwa Zedi. Hakuna jambo linalosikitisha Mheshimiwa Naibu Spika kama pale ambapo majengo ya serikali ambayo yameanza kujengwa alafu yanaachwa nondo zinaoza na kusababisha hasara kubwa sana. Kwa mfano, serikali inasema nini kuhusu jengo la upasuaji lililoanza kujengwa katika wilaya ya Urambo ambayo mpaka sasa haijakamilika? Wakati huo jengo la upasuaji katika kituo cha Usoke halijakamilika. Jengo la kliniki ya kina mama wajawazito katika kata ya Usisya na Isongwa, yote nondo zinaoza. Mheshimiwa, serikali inasema nini kuhusu uharibifu huu unaoendelea wakati wananchi wanahitaji huduma katika wilaya ya Urambo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mama Sita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inasema nini? Nimesema hapa mwanzo. Nikasema kwanza hizi bajeti majengo ambayo hayajakamilika, wakati mwingine tunakuwa makosa katika swala zima la budgeting. Wakati mwingine tunapanga bajeti, jengo halijakamilika, lakini mwaka mwingine tunajenga bajeti bila kutenga bajeti ya nani. Kwa hiyo katika vikao vyetu kwanza vya awali vya halmashauri ni jambo la msingi kubainisha miradi ambayo haijakamilika kuitengea fedha katika bajeti. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa sababu hiyo bajeti ikishaenda katika mchakato wake ndio baadaye sasa inathibitishwa sasa majengo yake kuweza kumalizika. Lakini ndio maana Mheshimiwa Masita nikupongeze katika swala kwa sababu una konsani kubwa ya kina mama. Ndio maana nimesema kwamba kwa kuliona umuhimu wa jambo hilo tumeelekeza halmashauri zote na barua tumeshaiandika imeshaenda katika halmashauri zote kwamba kila halmashauri ilete mchanganuo wa majengo ambayo hayajakamilika, sasa tuweze kupanga kwa pamoja. Na jambo hili lilifanywa na kamati ya bajeti ya Bunge kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI wiki iliyopita. Jukumu letu kubwa nimeona kwamba hapa tutapata mpango mkakati, tutafanya vipi kuondoa haya maboma ambayo tokea mwaka 2007 2010 yalianzishwa kabla hadi sasa hayajakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Sita, nikuhakikishie kwamba mpango wetu uliokuwepo ni mpango wa pamoja baina ya Bunge na wizara za serikali kuhakikisha kwamba huduma ya afya, ukamilishaji wa majengo unakamilika, wananchi waweze kupata huduma bora.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi nipate nafasi ya kuuliza swala dogo la nyongeza, kwa kuwa matatizo ya vyumba vya upasuaji yako pia kwenye wilaya ya Nyamagana, hasa kwenye hospitali yetu ya Sekou Toure ambayo miundombinu yake theater iliyopo sasa iko mbali kutoka kwenye jengo ambalo ni labor ward, na pale kwenye jengo la labor ward tayari kuna jengo ambalo lilishaandaliwa lakini halina vifaa kabisa. Ni lini serikali itakuwa tayari kupeleka vifaa vya upasuaji kwenye jengo hilo ambalo liko karibu sana na chumba cha wanachojifungulia wakina mama, tukiamini kupatikana kwa vifaa hivi vitaendelea kuokoa maisha ya mama na mtoto yanayojitokeza hasa wakati wa kujifungua?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Mabula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza huyu mbunge anauliza hivi kwamba uelewe kwanza ni Msukuma. Kwa hiyo lugha yake lazima uelewe vizuri. Na mimi najua kwamba mbunge huyu yuko makini katika jimbo la Nyamagana kwa sababu kazi aliyoifanya akiwa kama mwenyekiti meya wa jiji lile tunaitambua wazi. Kwa hiyo nikuthibitishie ni kwamba hata maamuzi waliofanya kufuma mifumo ya elektroniki sasa hivi wanakusanya kutoka 150,000 mpaka 3,000,000 kwa siku, ni mchakato mkubwa sana ambao mbunge huyu ameufanya. Kwa hiyo kama serikali nasema kwamba kwanza mimi mwenyewe nimekwambia nilikuongea naye hapo awali kwamba nitakuja Mwanza, tutatembelea Sekou Toure, tutapanga kwa pamoja jinsi gani tutafanya. Lengo kubwa ni kwamba vifaa tiba vinapatikana. Vitapatikana wapi tutajua katika mpango wa pamoja tutapokaa pamoja, lakini nitakuja kule Mwanza kubainisha kwanza mapato yenu ya ndani mnayoyapata, lakini kuangalia fursa zingine zipi tutazotumia, lengo wananchi wa Mwanza waweze kupata huduma bora.